Habari zingine mabibi na mabwana, kwa mwendelezo wa somo na kila herufi na maana yake na tamko lake. Tunakuja kwenye herufi E. Hii ni herufi E, ndivyo inavyotamkwa wakati ambako haina nasaba nyingine yoyote, inabaki kuwa E. Lakini hii inabadilika na yenyewe ina zile tonsi, ikikaa hivi hii inakuwa E. Hapa sasa inatoka kwenye E inakuwa kwenye E kwa sababu imepata tonsi moja. Ikiwa na tonsi ya pili na hii pia inakuwa I. Kama unataka kuandika Isa kwetu kwenye Kibantu, ima kwenye Kiswahili, Isa ya Kiswahili, sio Isa wala sio Isa, Isa utaandika hivi. Kwa hiyo huku mbele tu utaweka herufi sa, si ndio? Hapa unapata neno Isa kama unataka kuandika Isa. Ukitaka kuandika Isa, maana yake utatoa hii. Hii itakuwa Isa. Lazima ukaze ile i, inakuwa i, haipuuzwi. Alafu ukitoa hivi ikabaki yenyewe, hii inakuwa Isa. Hii Isa. Kwa hiyo kuna Isa, kuna Isa na kuna Isa. Kwa hiyo hizi tofauti tunazoziona hapa ndio zinafanya inakuwa i, hii inakuwa i. Kwa hiyo hii nimeweka sindikizi tu la kujua namna gani ukiandika inakuwa ni herufi inayojitegemea, na ni miongoni mwa herufi ambayo haina tonsi za juu, ila tonsi ya kawaida tu, inaweza ikaanza tamko na ikawa iko sawa sawa. Kwa hiyo tubarikiwe na mwendelezo wa masomo. Herufi hiyo ina mabadiliko hayo ya aina mbili tu na namna zake. Asante.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we, museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we, ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu.